Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Madina TV Tanzania, ni matumaini yangu kuwa yubukheri wa afya na Allah kubarik. Karibu sana katika kipindi chetu cha simulizi na visa vya kweli vya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo insha Allahu taala nakuletea kisa kizuri mashaallah, yenye mazingatio mengi na mazito kwako mzazi, kijana na hata wewe binti unayenisikiliza. Karibu naungana nami mwanzo mwa kisa hiki mpaka mwisho. Bila kusahau, kama ndio mara yako ya kwanza kutazama Madina TV Tanzania, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Madina TV Tanzania. Naam, utakuwa nami mwanzo mwa kisa hiki mpaka mwisho. Abu Salman Maka Saudi Gewa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alimwona Julaibib, na Julaibib alikuwa kisha kuwa kijana shabab katika umri wa kuoa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Julaibib, wajionaje na hali ya Julaibib? Na hii ni moja kati ya sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwajulia hali watu kwa rika zao mbalimbali. Akamuuliza Julaibib, wajionaje hali ewe Julaibib? Julaibib akamwambia ya Rasulullah. Na hapa Julaibib, lakini badala ya kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Julaibib akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kusema ya Rasulullah. Lakini badala ya kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Julaibib akauliza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam swali, ya Rasulullah, hivi unadhani kupata mwanamke wa kumuoa mie ni mpaka peponi huyo huru la aini insha Allah? Hili ni swali Julaibib alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuelewa kuwa anachomaanisha ni kuwa hivi yeye hatokuja kupata mwanamke wa kumuoa katika maisha haya ya dunia mpaka peponi kwa huru la ain. Mtume akamwambia hapana Julaibib, haiko hivyo, hina fi dunya wal akhirati insha Allah. Akamwambia kuwa waweza kupata mwanamke hapa duniani insha Allah na hata akhira insha Allah, ewe Julaibib. Julaibib akacheka kwa furaha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nenda kwa nyumba fulani na fulani, uende ukatazame wana mabinti wale katika hizo nyumba. Basi Julaibib akaenda moja kwa moja na wakamkatalia kote alikuambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi Julaibib akamwambia majibu yale Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa mtazamaji, pasi na kusahau, tumtazame kidogo Julaibib, ni kwa nini kila nyumba wamemkatalia? Inawezekana ni swali ambalo bado wajiuliza na huna majibu yake. Naam, ipo hivi. Julaibib ni kijana aliyekuwa na hali duni sana ya kimaisha, lakini sambamba na hilo pia Julaibib hakujaliwa kuwa na mwonekano ama mvuto, bali alikuwa na mwonekano wa kawaida, kitu ambacho kilimfanya akataliwe na wengi katika wanawake wakihofia kuolewa naye, sambamba na baadhi ya koo ama familia kumkataa Julaibib. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuonesha baadhi ya nyumba pia alikataliwa na kisha kurejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ikawa hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona ile hali ya Julaibib kurejeshwa na kukataliwa katika hizo familia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda mwenyewe katika hizo familia, na baada ya kufika akamwambia yule bwana, baba wa binti, nimekuja kutoa posa kwa binti yako. Yule bwana kusikia hivyo akapiga ukelele wa takbira, Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam, habari njema iliyoje hii! Hakika umeung'arisha moyo wangu kwa kunipatia furaha katika macho yangu, ama kupitia macho yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hapana, hili si kwa ajili yangu. Yule bwana akauliza, si kwa ajili yako, bali kwa ajili ya nani, ewe Mtume wa Allah? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema ni kwa ajili ya Julaibib radhiyallahu anhu. Mara ghafla baada ya jibu la Mtume sallallahu alayhi wasallam kusikika jina la Julaibib, uso wa yule bwana Nuru na kukunjamana. Na hapo yule bwana alitoa majibu kwa kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi ngoja niende kumwambia mama yake. Na hapo safari ya kuelekea nyumbani ikaanza. Na alipofika alimweleza mkewe kama alivyoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mkewe kwa furaha akaruka kwa kusema Allahu akbar, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam aja kuposa kwetu, ni habari njema iliyoje hizi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini mume wake akamkatisha na kumwambia hapana, wala mambo hayako hivi, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja kuposa kwa ajili ya mtu. Na mkewe akauliza, ehe, kaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kuposa kwa ajili ya nani? Mumewe akarejesha majibu kuwa kaja kuposa kwa ajili ya Julaibib radhiyallahu anhu. Na kama ilivyokuwa kwa baba wa binti, basi na mama naye furaha aliyokuwa nayo ikaondoka ghafla na kuyasema haya mbele ya mumewe. Subhanallah, alikuja mtu mzuri mwenye muonekano mvuto, na zimekuja familia kubwa kubwa zikimtaka na kutaka tumpose binti yetu, lakini tulikataa. Sasa aja mtu duni kabisa katika jamii asiye na mvuto, tumpe mwanetu? Hapana, hapana, hapana kabisa. Alikataa, alikataa kwa jibu hili mara tatu. Lakini ajabu, maongezi yote hayo waliokuwa wakiongea binti yao alikuwa akiwasikia, na hapo alipatwa na ujasiri ghafla, akasema kuambia wazee wake, ewe baba na mama yangu, ni kitu gani nakisikia kutoka kwenu? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa niaba ya mtu kutoa posa, kisha nyie mwasema hapana. Wallahi siwezi kukataa ombi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Julaibib ndiye mtu pekee nitakayeolewa naye na atakuwa mume wangu. Allahu akbar. Naam, ama baada ya habari kumfikia Julaibib alifurahishwa sana na hilo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaomba masahaba wamchangie na kusimamia kufanikisha jambo lake katika hilo swala la nikah. Lakini hapa kwa kadari zake Allah subhanahu wa ta'ala, muda ulipita pasi na kukamilika hilo swala, na kukatokea moja ya vita, na Julaibib akawa ni mmoja ya watu watakaokwenda katika vita hivyo. Katika vita hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwepo, na katika vita hivyo Waislamu walishinda na kuibuka kuwa ni washindi dhidi ya maadui. Na kawaida ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya vita kuisha, huwa anapita kwa majeruhi na mashahidi wa vita akiwatazama, na kulikuwa katika vita hivyo na masahaba wakubwa wakubwa tu waliofariki katika vita hivyo, na kila mmoja alikuwa akiuliza, yu wapi kaka yangu, mwingine mjomba wangu, na wengine baba yangu, ama wengine mfano wa hivyo. Lakini tofauti kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiuliza, yu wapi Julaibib, yu wapi Julaibib wangu? Na kila mmoja alikuwa akimjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatujui ya Rasulullah. Wengine walikwenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, umemuona mjomba wangu ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anajibu hapana, kisha kurejesha swali hilo hilo kwamba umemuona Julaibib wangu? Na wao pia walimjibu hapana, hatujui kuhusu yeye ya Rasulullah. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kumtafuta na hatimaye akamkuta katikati ya watu waliokufa, na pembeni yake kama duara lenye kundi la watu saba waliokufa katika maadui. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona ile picha akamwangalia Julaibib na macho yake kuanza kutiririka kwa machozi, kisha akasema katala sab'atun minal mushrikina wa kutil. Akayarudia maneno haya mara tatu, kwa maana kuwa ameua maadui saba wa Uislamu naye kauliwa, ameua maadui saba wa Uislamu naye kauliwa. Na kisha akasema Julaibib ni wangu na mimi ni wake. Na maneno haya pia akayarejea mara tatu. Na hapo Julaibib hakupata kitanda chingine tena isipokuwa vitanga na mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimchukua kwa mikono yake miwili na huku akitiririkwa na machozi. Lakini ghafla kilio chake Mtume sallallahu alaihi wasallam kiligeuka na kuwa tabasamu na haraka kugeuza uso wake pembeni. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua Julaibib kisha kwenda kumzika kwa mikono yake mwenyewe. Na baadaye masahaba walimuuliza Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, ni kwa nini ulikuwa walia na ghafla ukatabasamu na uso wako kugeuza pembeni kwa haraka? Akawaambia kuwa nilikuwa nalia kwa kumkosa mwanafamilia wangu na kipenzi changu Julaibib, hakuna aliyemthamini isipokuwa mimi, na baadaye Allah akanionyesha nafasi yake peponi na ukaiona roho yake peponi, na kulikuwa na moja kati ya wanawake wake peponi akimkimbilia, ndipo nikatabasamu, na hatimaye amempata mke aliyekuwa anamtamani peponi, huru la ain. Na wakati akimkimbilia ndipo kisigino chake cha mwanamke wake huyo kilionekana, na mie kuugeuza uso wangu pembeni, sina haki ya kuutazama ama kumtazama mkewe. Na hapo ndio mwisho mwa kisa cha Julaibib. Ulikuwa nami Abu Salman Maka Saudi Gewa wa Madina TV Tanzania. Endelea kuwa nasi kwa visa vingi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Madina TV Tanzania.